الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، sifa za ukamilifu ni zake Allah jalla fi'ala, rehma za ziada zimfikie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote wale waliojitahidi kufata mwendo wake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale waliopata faida na wakashikamana na faida hiyo mpaka mwisho wa maisha yao. Allahumma amina ya rabbal alamin. Ndugu wasikilizaji popote pale mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama ilivyokuwa ada yetu na kawaida yetu katika darasa la fiqhi sunna katika kitabu cha As-Sayyid Sabiq juzu la kwanza, alhamdulillah tunazidi kuelekezana katika mlango wa at-tahara, usafi. Na tunapozungumzia usafi ni kwamba tunaelewa wote kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituambia tanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun. Mtume atuelekeza akatuambia, weni wasafi, jitahidini, jibidisheni kuwa wasafi, haki maana hatuingia peponi isipokuwa yule ambaye aliyekuwa msafi. Kwa hiyo Allah tunamuomba tujalie katika wale ambao ni wasafi dhahiran wa batinan, usafi wa dhahiri na pia usafi wa ndani, nao sio mwingine ni usafi wa moyo. Ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo mada tunayozungumzia ni almashu ala alkhuffaini, kupaka juu ya hofu mbili. Na tulizungumzia kwamba darasa la leo ni vitu ambavyo watu wana ada ya kuvitumia, na kila kitu ambacho mtu ana ada ya kutumia katika dini lazima dini ikiwekee umuhimu na ikiwekee mafunzo na maelekezo. Na ndio maana Allah akatwambia ma farratna fil kitabi min shay, ya kwamba Allah hakuacha jambo lolote katika kitabu chake isipokuwa akalibainisha katika Qur'ani au kupitia katika sunna za mtume wake Muhammad, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake. Ndugu Waislamu, na katika hali ya kawaida tunazungumzia mtu anapokuwa amevaa kitu kinaitwa al-khuf au al-khuffaini, ni vitu vinakwenda sambamba vile viwili kama tunavyozungumzia. Pia hali kadhalika mtu ambaye anayevaa soksi kama za kawaida, na soksi hizo ni hukumu gani katika dini kuhusikana na mavazi kama hayo, na mtu anaweza akajielekeza vipi anapokuwa amevaa soksi au amevaa hizo khufaini. Khufaini kwanza, ili niweke wazi tujue ni kitu gani sawa sawa na sambamba, ni aina ya viatu vya ndani maswahaba na ye mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakivaa. Napokusudia viatu vya ndani ni viatu vya ndani ya viatu, bimaana walikuwa na viatu vyao vya kawaida, alafu wanavaa hivyo viatu, alafu viatu hivyo sio viatu, ni kama ngozi laini ambayo kwa leo sisi tunatumia kama tunatumia soksi. Kwa hiyo maswahaba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zama zao walikuwa pia na wenyewe aina ya viatu kama hivyo wakivivaa ndani ya viatu vingine, kama tunavyovaa soksi sisi katika viatu vya kawaida. Na lengo au sababu kubwa na mafunzo wao kwa nini kutenda tendo hilo ni kutaka kuepuka ile kila mara mtu akitaka kutawadha awe anavitoa labda kwa ajili ya baridi au labda wao katika safari. Kwa hiyo leo tunazungumzia mada ambayo ya kwanza kabisa kisheria, je, viatu kama aina ya hivyo mtu inabidi avae, vimeruhusiwa wala havikuruhusiwa? Bila shaka hata zama zetu masha Allah, naamini hata hapa katika nchi za Kanada, labda katika nchi za joto joto itakuwa ni vigumu labda kuwakuta watu wanavaa viatu au soksi za aina kama hiyo, watu kuzitumia kwa sababu labda ni nchi za joto, na kwa kweli panakuwa hakuna budi mtu kuvaa viatu kama hivyo ili aweze kujikingia baridi. Lakini katika nchi za baridi, na kama tunafahamu sisi wote, yani Madina pale pale sana sana, yani baridi kwa kweli jioni jioni au mida ya usiku baridi inakuwa ni kali sana kwa wale ambao wamejaliwa kufika pale, na hata maji ya asubuhi kwa kweli unapoyatawadha unahisi kwamba maji yana baridi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabashiria Waislamu kwa wale ambao wanapotawadha na hali ya kuwa kutawadha kwao kuna uzito au kuna machungu, kwa sababu maji ni ya baridi. Kwa hiyo hapa tunapata katika dalili na katika sheria ya kwamba sheria imeruhusu mtu kuvaa viatu kama hivyo au aina ya viatu vya ngozi kama hivyo, ni kama aina ya soksi, lakini ikawa imetengenezwa katika nini? Katika ngozi. Sawa. Haya, tunazungumzia kwamba thabata almashu ala alkhuffaini bisunnati sahiha athabita an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani ni kwamba viatu aina kama hivyo katika sunna inathibitishwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alivivaa, na tutakuja kuona alikuwa akitenda vipi wakati wa kutawadha, kwa sababu tunazungumzia mada ya tahara, na midhali tunazungumzia mada ya tahara, lazima tujue hukumu ya viatu hivi wakati mtu anavitawadha hana udhu, na hukumu ya aina ya viatu kama hivi wakati mtu anavivaa ana hukumu gani. Kwa hiyo tunaambiwa na al-Imam an-Nawawi pia ya kwamba ajma' ma yu'taddu bihi fi al-ijma' ala jawazi al-mash ala al-khuffain, yani soksi hizi za ngozi ni kwamba al-Imam an-Nawawi anathibitisha ya kwamba wanavyuoni wengi sana na wanao ujuzi wa elimu ya dini na fiqh hususan wanakubaliana ya kwamba inajuzu mtu kuweza kupaka maji juu ya aina ya soksi kama hizo. Baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia kwamba ni aina mbili mahala ambapo mtu anaweza kuvitumia vitu kama hivyo. Nafasi ya kwanza ambapo mtu anatumia ni kwa yule mtu ambaye aliyesafiri, ni kwa yule mtu ambaye aliyesafiri, na pia hata yule ambaye ni mwikaaji ambaye si msafiri pia anaweza akatumia njia ambayo dini imeruhusu katika tendo hilo. Na hapa ndugu zangu Waislamu, tunapata hadithi kabisa ya kwanza, hadithi ambayo inathibitisha ya kwamba Muislamu ameruhusiwa, amepewa ruhusa ya kuweza kupaka maji juu ya viatu laini au aina ya soksi hizo katika maisha yake wakati anakuwa na ada ya kutawadha na anavivaa. Ni kwamba tunakuta hadithi ya sahaba huyo anaitwa Jarir ibn Abdullah. Jarir ibn Abdullah anatupatia habari ya kwamba ni katika hadithi ambayo anasema kwambia, yani siku moja alionekana huyu Jarir amekojoa. Baada ya kukojoa akatawaza, alafu alikuwa amevaa hizi soksi laini za ngozi, wala hakuzivua ili aoshe miguu yake kama gisi dini inavyotuambia. Haya, tunapata nambari moja ni kwamba alionekana huyu Jarir ibn Abdullah anakojoa, na baada ya kukojoa akatawadha, bila shaka baada ya kujitahirisha katika sehemu ya siri akatawadha. Wakati alipokuwa akikojoa alikuwa ameonekana kwamba amevaa viatu hivi au soksi hizi laini ambazo zinaitwa al-khuffaini, na moja kwa moja akapaka maji juu ya hizi aina ya soksi, yani bimaana ya kwamba hakuzivua ili aoshe miguu yake kama gisi aya inavyotwambia. Basi moja kwa moja faqila, wakawa akaambiwa au akawa amegunduliwa na ndugu zake, wakawa wameona ni jambo la maajabu kuona amepaka maji tu juu ya hizo al-khuffaini. Moja kwa moja wakamwambia tafalu hadha waqad balta, yani utafanya vipi? Bimaana utapaka vipi maji juu ya aina ya soksi hizo au aina ya viatu hivyo wakati ambapo umekojoa? Yani ni kama wao wanashangaa, midhali umekojoa haja ndogo, ilikuwa ni kawaida utawaza uvue viatu vya aina kama hiyo, kama soksi, ili uweze kufanya nini? Utawaza na uoshe miguu yako miwili. Qala na'am, akamwambia ndiyo nimeyatenda hayo, yani bimaana nimekojoa nikatawadha, alafu nikapaka juu ya hofu zangu au khufaini mbili bila kutawadha au bila kuzitoa, bila kuzivua, nikawa nimetawadha moja kwa moja au nikapaka maji juu yake. Akasema ndiyo. Dalili yake sasa, hapa ndipo ambapo nataka unifuate kwa makini. Wakati unamuuliza akathibitisha kwamba ndiyo nimetenda hivyo, ninajua si maana nimetenda bila kufahamu na bila kujua au kujua kwamba ni kinyume na dini. Hapana, labda nyinyi mmeshangaa kuona nimetenda hivyo, isipokuwa mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemshuhudia au nimemwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bala alitenda haja yake ndogo. Nani huyo? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma tawaddaa, na baada ya kutenda haja yake ndogo kisha akatawadha. Nani huyo? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa masaha ala khufaihi, kisha akapaka juu ya soksi zake laini za ngozi bila kuvua nini? Bila kuvua hizo aina hiyo aina ya soksi yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bimaana kwamba Jarir ibn Abdullah, huyu sahaba, anatekeleza jambo. Je, ni kwa kusikia? Hapana, ni jambo alilolishuhudia Mtume anatenda. Na hadithi nyingi ukisikia sahaba anasema raaitu Rasulullah, nilimuona mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuwa na uhakika wa 100% ya kwamba hadithi hiyo ni sahihi wala haina vumbi ndani yake, kwa sababu Mtume aliwatahadharisha masahaba akamwambia, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Mtume aliwatahadharisha masahaba akamwambia, yule ambaye atakayenizingishia uongo basi atambue na aelewe kwamba masikio yake, kiti chake siku ya kiyama kitakuwa ni wapi? Kitakuwa ni motoni. Kwa hiyo masahaba hawawezi wakamzingishia Mtume. Kwa hiyo midhali Jarir ibn Abdullah anatuambia kwamba alimshuhudia au alimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali yake ya haja ndogo, na baada ya kumaliza haja yake ndogo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha, na baada ya kutawadha katika hali hiyo Mtume alitawadha, na baada ya kumaliza haja yake ndogo alikuwa amevaa nini? Soksi zake laini za ngozi. Moja kwa moja Mtume hakuzivua, bali alifanya nini? Alipaka maji juu kwa juu. Qala Ibrahimu fakana yu'jibuhum hadha alhadith, yani ni kwamba masahaba wakasema huyu sahaba Jarir ibn Abdullah ni sahaba ambaye alipatikana baada ya kuwa kana lianna islam Jarir kana baada nuzuli hadhihi alaya, aya ambayo inazungumzia mtu kutawadha, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salat, ile aya ambayo tumeisoma kabla inazungumzia masuala ya kutawadha mpaka kwenye miguu. Inasemekana kwamba huyu sahaba alisilimu baada ya ile aya kufanya nini? Kuteremka. Bimaana mithali alimshuhudia Mtume ni kwamba maneno yake ni ya uhakika 100% na ni amri au ni ruhusa Mwenyezi Mungu aliweka, ikawa inaambatana na sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu Muislam, hiyo ni moja dalili iliyokuwa wazi ya kwamba mtu anaweza akapaka tu maji bila kuvua hizo aina za soksi ambazo zinaitwa al-khuffaini, na ni soksi za ngozi, kwa sababu soksi ambazo tunazivaa siku zetu za kawaida ni soksi za nini? Za pamba au vitambaa, sawa. Kwa hiyo subhanallah, na tumezungumzia kwamba yule aliyesafiri na yule ambaye yupo pia amefanya nini?
Ameruhusiwa, lakini tutakuja kuona sasa baadaye. Hapa sasa tunazungumzia, hiyo tumezungumzia ni aina ya soksi, lakini imetengenezwa katika nini? Katika ngozi. Hivi sasa tunazungumzia aina nyingine ya soksi, lakini ndizo ambazo tunazo katika siku zetu za leo, yani ambazo tumezivaa sisi, kwa sababu dini ilibidi iweke sheria, kwa sababu zile soksi si kila mtu anazivaa na si kila nchi inavaa soksi kama aina kama hizo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba katika dini na katika jamii za Kiislamu kuna watu ambao wanavaa soksi za kawaida, sawa, zinaitwa jawrab. Ukisikia jawrab maana yake ndio tunazivaa mimi na wewe kama kawaida yani, sawa. Mashru'iyyat almashi ala aljawrabaini. Sasa vipi dini, Mtume na yeye pia alivaa jawrabaini, alivaa soksi kama ambazo tunazivaa za kawaida? Bila shaka zama hizo hapa kuwepo soksi ambazo tunazivaa kwa siku ya leo. Soksi ambazo zilikuwa kama tulizungumzia ni soksi za aina ya ngozi, na subhanallah ikawa imeletwa katika mlango wa fiqhi ili pasije mtu kukwambia kwamba wewe kama Muislamu umevaa soksi za kawaida alafu ukapaka juu ya soksi zako hizo, mtu akaja akakwambia, ndugu Muislamu, umetumia bid'a au wewe umetenda tendo ambalo halikujulikana kidini kwa dharura. Yani bimaana mtu zakwambia bana, kwa kutaka ufanye tendo hilo la almashu ili upake tu maji juu, lazima uvae yani alkhuffaini, yani aina ya soksi za ngozi kama zile zilizokuwa zama za nani, za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sheria ikaja kuweka wepesi, kwa sababu siku zetu za leo ni vigumu sana kumuona mtu anavaa soksi kama, sijui kama nyinyi mshawahi kuzivaa yani, sawa, lakini vigumu. Naam. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba yajuzu almashu ala yajuzu almashi ala aljawrabaini, inajuzu na inasihi mtu akaruhusiwa pia kupaka maji juu ya nini, ya soksi za kawaida, sawa. Wakad ruwiya dhalika an kathiri min as-sahaba, yani masahaba wengi, ikiwa tuiko wazi ya kwamba masahaba inaonekana na wao zama zao palikuwepo watu walikuwa wakivaa soksi kama za siku zetu za leo, lakini labda inaweza kuwa haiko sawa sawa kama tunavyovaa sisi siku ya leo. Sijui katika mfano kwa kawaida watu ambao mara nyingi sana wanacheza michezo hii kama michezo ya karate, utawakuta mara nyingi hizi bandage wanazichukua wanazizingira katika miguu, yani mguu wote, sawa, yani katika hali ya kumsaidia wakati anakuwa kuna shote fulani akipiga teke asije kaumia. Za mauzi za kushona. Mashaallah, jazakumullah khair. Naam, nyumbani tunaita kina mama wana ada ya kushona yani soksi katika uzi yani. Ndio sawa kabisa yani. Kwa hiyo soksi kama zile pia ndio tunazungumzia hapa aljawrabain. Yani ni uzi, ni soksi imetengenezwa katika njia ya uzi. Yani mtu amefumafuma tu kama soksi au hata shapo watu wanatengeneza, sio? Kwa hiyo hali kama zile pia zama za masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakitumia. Kwa hiyo ikapokelewa na ikathibitishwa na masahaba ya kwamba midhali, kwa sababu na aina kama ile ilikuwa ni pamba yani, au ni kitambaa kimetengenezwa katika njia kama hiyo. Kwa hiyo hizi zote pia zimeruhusiwa. Anatuambia Abu Daud, wa mashu ala aljawrabaini wa masaha ala aljawrabaini Ali ibn Abi Talib. Na mtu ambaye alijulikana sana ya kwamba alipaka yani juu ya soksi zake alikuwa ni Imam nani? Imam Ali, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Huo ni wa kwanza. Nataka ufuate majina maswahaba hawa ambao wao walikuwa hawatumii zile aina za soksi ambazo zimetengenezwa katika nini, katika ngozi, bali walikuwa na ada ya kutumia soksi ambazo zimetengenezwa katika pamba au katika aina nyingine ambayo isiyokuwa iwe ambayo iliyokuwa kinyume na nini, na ngozi. Mtu wa kwanza ambaye alishuhudiwa au akaonekana kwamba anatumia kupaka juu ya soksi za aina hiyo, mtu wa kwanza alikuwa ni al-Imamu Ali ibn Abi Talib. Sawa? Yani hiyo ni dalili iliyokuwa wazi ya kwanza. Mtu wa pili ni sahaba anaitwa Abdullah ibn Mas'ud. Sahaba huyu ambaye alikuwa katika wasomaji wa Qur'ani sana, ambao walikuwa karibu sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ili upate faida, ndiye sahaba pekee alikuwa akisoma Qur'ani Mtume alikuwa analia.
Yani huyu sahaba Abdullah ibn Mas'ud akiisoma Qur'ani kwa sauti Mwenyezi Mungu alimjaalia, mtume akisikia na akifuata maana mtume anatoa chozi yani. Kwa hiyo subhanallah, huyo ni wa pili, anathibitisha kwamba pia hukumu ya mtu kupaka wakati kuna tawadha akapaka juu ya soksi pia ni hukumu ambayo imeruhusiwa. Na mtu wa tatu ni Al-Bara ibn Azib. Huyu ni sahaba mwingine ambaye aliyepokea hadithi kamili inahusikana na kifo cha binadamu, yani bismillah, wakati malaika wanateremka kumchukua roho yake na jinsi wanavyopanda nayo mpaka mbinguni na hali wanayokutana nayo njiani wakati kunapandisha roho ya binadamu, na ni kitu gani Allah anaambia ile roho wakati inafika mbele yake, na jinsi Allah anaiamrisha ile roho iteremke. Huyu ndiye sahaba alipokea hadithi hii, anaitwa nani? Anaitwa Al-Bara ibn Azib. Sawa. Kwa hiyo tuna mwingine sahaba wa nne ambaye pia anathibitisha swali la mtu kupaka juu ya soksi za kawaida zilikuwepo zama za Bwana Mtume Muhammad na zama za masahaba radhiallahu anhum, walikuwa na ada ya kuwa na soksi kama aina hizo. Anaitwa ni Anas ibn Malik. Tunafahamu Anas ibn Malik ni sahaba ambaye alilelewa na akakulia katika nyumba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tunafahamu sote kwamba mama yake kamtoa kama zawadi kwa sababu aliona watu wote wanampa Mtume zawadi, akawa hana zawadi, hana chochote cha kumpa Bwana Mtume, basi akamzawadia Mtume mtoto wake ili ambaye anamfanyia kazi katika nyumba yake. Huyo ni Anas ibn Malik, anathibitisha pia ya kwamba hilo lilikuwepo na wao walikuwa wakilitenda. Na tuna mwingine sahaba anaitwa Abu Umama Salim ibn Saad wa Amr ibn Harith. Hawa ni masahaba wote, na Umar ibn al-Khattab pia anathibitisha hilo, na Abdullah ibn Abbas. Unaona kama ni masahaba kweli, yani zigogo katika elimu, wanathibitisha ya kwamba almashu ala aljawrabaini jaizun, yani mtu kupaka juu ya soksi zake hamna tabu yoyote, na wanapasisha hilo, na Allah tujalie katika kusikia na kufuata. Hali kadhalika ndugu Waislamu, yani anathibitisha hilo Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ni msomi mkubwa sana katika masuala ya dini, na analithibitisha hilo akituambia kwamba pia anna Ahmad nassa ala jawaz al-mashi ala jawrabaini. Kwa hiyo hamna shida yoyote, na bado tunaendelea na darasa insha Allah. Kwa ndugu Muislamu, hapa kwa kweli swali liko hapa, hiyo soksi ambayo tumezungumzia ni aina yake ilipokelewa kwamba Mtume alikuwa na ada kuivaa, ambayo imetengenezwa katika nini? Katika ngozi. Na hii soksi ya kawaida ambayo tunaitumia sisi au masahaba kina Ali na kina Abdullah bin Mas'ud na Ibn Abbas na Umar bin Khattab walikuwa wakitumia zama zao, yani zile soksi za kutengeneza kunako nini? Kunako uzi au kunako pamba kama tunavyotumia sisi siku zetu za leo. Masuala kama haya wao waliona ya kwamba hamna tofauti, kwa sababu lengo la ile aina ya soksi ya ngozi ilikuwa ni kuziwia nini? Kuziwia moja, uchafu usiingie katika miguu, pia kuziwia nini? Baridi. Tukoje? Naam. Kwa hiyo na soksi ya aina ya pili pia ni ambayo tunaitumia sisi, hiyo ni ya pamba au hiyo ni iwe zungumzia pamba, bila shaka inakuwa ni ya uzi au iwe ni aina nyingine ya kitambaa. Lakini lengo pia, wakati mtu anavaa soksi, ndugu zangu Waislamu, unazivaa kwa lengo gani? Ni kwa lengo uchafu usiingie katika miguu, sio? Na lengo la pili, ili pia ikuziwie kupatwa na baridi katika vidole sana sana. Na sisi wote nadhani experience tunayo kama Canada kwa baridi, baridi sehemu ya kwanza inaweza kupiga katika nini? Katika vidole. Iwe ni vidole katika vidole vya miguu au vidole vya mikononi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wakati mtu anavaa soksi na kusaidia kuweza kuziwia zile sehemu. Kwa hiyo ndio maana wanavyuoni wakapasisha akasema kwamba kwa hiyo mizani malengo ya kutana, yani lengo la mtu kuvaa al-khuffaini na lengo la mtu kuvaa soksi ya kawaida ambayo imetengenezwa katika njia ya kawaida, lengo ni limoja. Kwa hiyo hamna tofauti katika hukumu zake. Ndio maana wao wakapasisha wakasema fa innahu la yadhharu baina al-jawrabaini wal-khuffaini farqun mu'athirun, hakuna kwa kweli tofauti iliyokuwa kubwa sana ili iweze kuweka tofauti na hili lisihi na hili lisisihi. Yasihu an yuhala al-hukmu alayhi wal-mashu alayhima qawlun akthar ahli al-ilm. Kwa hiyo vitu viwili vikapasishwa na wanavyuoni wakasema kwamba hamna tabu wala hamna tatizo lolote. Haya, lakini sasa tunakuja katika masuala ya kusema kwamba iwe ni al-khuffain, hiyo aina ya socks imetengenezwa katika nini? Katika ngozi, Au ni aina ya soksi ambayo imetengenezwa katika pamba au katika uzi ambayo sisi kwa siku tunatumia, lazima iwe kwa kutaka mtu ufanye tendo hilo pia na masharti yake. Na subhanallah, sharti ya kwanza, sharti asasi, al-khuf ambayo utakayoivaa hiyo aina ya soksi imetengenezwa katika ngozi, sharti yake ili iweze kufuata masharti yengine tutakayo kusoma, lazima isiwi na tundu lolote. Lazima isiwi na tundu lolote sehemu yoyote. Kadhalika soksi mtu anayeivaa pia kadhalika isiwi na tundu sehemu yoyote, na tena isiwi na uchafu. Tukizungumzia kwamba wewe umevaa ili vidole vyako au mguu wako uwe msafi, famin babi aula ile soksi na ile al-khuffain ambayo unaivaa isiwe na nini? Isiwe na uchafu, kwa sababu haito make any sense kuvaa kitu kichafu eti unataka kusema kwamba unataka kujikinga na uchafu. Kwa hiyo lazima ile al-khuffaini iwe ni safi, haina uchafu, uchafu wa aina yoyote ambao unaweza kujifikiria. Na thaniyan, jambo la pili, isiwi na tundu. Na tunaona subhanallah msikitini watu wanakuambia tumeambiwa soksi tunavaa aljawrabaini na tunapaka juu. Yani tutakuja kusema ni wakati gani mtu anapaka, umeruhusiwa kupaka wakati gani juu nani, juu ya hizo aljawrabaini, yani soksi za kawaida au alkhuffaini ambazo pia ni aina ya soksi zimetengenezwa katika ngozi. Watu tunashuhudia misikitini mtu anaswali, hususan yule mtu ambaye kwa nyuma yake unakutana mtu hapa kwenye kikanyagio soksi ina tundu. Sisi kama mshaona hizo hali. Yani mzee anavaa soksi mpaka inatoboka. Soksi kama zile, subhanallah, mtu haruhusiwi kuzivaa. Sio kusema haruhusiwi kuzivaa, unaruhusiwa kuzivaa, lakini katika elimu ya dini wakati unatawaza, sio useme bana mimi nimetawaza na udhu wangu kabla ya kuzivaa, acha hivi nisizivue, acha nipake tu juu kwa juu. Dini nakataa, kwa sababu zile aina za soksi zimepoteza sharti muhimu sana, na sharti yenyewe kutokuwa na tundu ya aina yoyote. Sawa, kwa sababu ile tundu inasababisha uchafu kwa nini kuingia ndani, na hali kadhalika vumbi, michanga na vitu vingine unaweza kujua. Na herufu pia, harufu pia, yani jazakumullah khair, Allah kulipeni kila khairi. Mtu sio unavaa soksi yani zinakuwa zinatoa rehe, mtu mwenyewe nyuma yako anakuwa na kereka yani. Subhanallah. Sasa haya ni masuala ambayo lazima kabisa mtu katika ule mlango an-nadhafatu min al-imani, usafi ni katika nini? Ni katika imani. Sawa. Haya, kwa hiyo tunaendelea tunasema ya kwamba mtu ambaye wakana Abu Hanifa, mtu pekee ambaye aliyepinga haya maswala ya kupaka, yani subhanallah, juu ya soksi, so, yani msomi mkubwa pekee, na ili nataka usilisahau, msomi pekee, kwa wasomi wanne tuko na Abu Hanifa, na yeye ndio msomi wa kwanza, anafuatwa na Imam Malik wa Madina, sio? Kisha anafuatwa na nani? Na al-Imam Shafi'i. Baada ya Imam Shafi'i anafuatwa na nani? Abu Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal, samahani. Sawa. Kwa hiyo Abu Hanifa ndiye msomi kabisa wa kwanza, mjuzi, alafu Malik anafuata. Imam Maliki alikuwa na mwanafunzi wake na ni Imam Shafi'i. Imam Shafi'i akawa msomi na yeye akafungua masomo yake, na Imam Shafi'i alikuwa na mwanafunzi wake ambaye ni Ahmad ibn Hanbal, na yeye akasoma akafungua masomo yake. Kwa hiyo hao watatu wote, Anas na Shafi'i na Maliki, wana relation, ni mwalimu, mwanafunzi na mwalimu. Tukoje? Yeye ndiye pekee ambaye alipinga masuala ya kupaka juu ya soksi. Lakini sasa wanasema wakana Abu Hanifa la yujawiz almasha ala aljawrabi as-sakhin wa qala li'uwadihi fa'altu ma kuntu unhi anhu. Sasa wakati aliumwa huyu mzee Abu Hanifa alipatwa magonjwa makali sana, na nataka ujifikirie wakati gani mtu anakuwa anatumia hali kama hizo. Wakati aliumwa akawa mwili mzima labda anasikia maumivu kiasi ambacho alikuwa na uzito wa kutawadha. Si unaweza kutawadha sehemu zingine, lakini kwenye miguu unaweza kupata tabu kidogo, swali la kuinuka yani tabu kidogo. Sasa akawaambia wafuasi wake au watembee wale walikuja kumfanyia ziara, sawa, akawaambia miaka iliyokuwa ikipita nilikuwa na kukatazeni kupaka juu ya soksi, lakini Mimi mwenyewe kibinafsi nimelitenda. Kote. Ina maana ni msomi alikataza jambo lakini anafanya anarejelea ndani sana, anawaambia watu. Anasemaje? Anasema subhanallah, yani ni kwamba wakati alipokuwa aliumwa akakuta kwamba kuna wepesi mtu napata wa kupaka tu maji juu ya soksi kulikoni kutoa soksi au hata kulikoni fani kunawisha miguu. Na ili tuthibitishe hili jambo, ndugu zangu Waislamu, kuna hadithi pekee ambayo anaipokea sahaba anaitwa Al-Mughira ibn Shu'ba. Msikilize huyu sahaba, anataka tuthibitishe sasa, sio kwamba mtume tu alipaka tu juu ya al-khuffaini, yani vile viatu vinatengenezwa katika ngozi, hapana. Kumbe hata na zama zake mtume alichange style kidogo, yani kutoka katika vile viatu ni soksi ya aina ya ngozi, akavaa soksi za kawaida ambazo tunazungumzia kwamba zinatengenezwa katika nini, katika pamba au katika uzi ambao ni pamba pia kadhalika. Anatuambia Mughira ibn Shu'ba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama tawaddaa wa masaha ala aljawrabaini wan-na'alaini, ya kwamba mtume alitawadha akapaka, yani alipotawadha hakutoa soksi zake, bali alipaka juu kwa juu ya zile soksi, wan-na'alaini, pia akapaka juu ya viatu vyake. Kuna mtu miaka mitatu imepita katika kikao alituambia, Sheikh, mimi niwe kumshuhudia mtu anaingia msikitini, hakuingia msikitini, aliswali nje ya msikiti na akaswali na viatu. Sijui kama watu wao mshawaona. Watu yuko nje ya msikiti anaswali na nini? Na viatu. Je, mtu yule inasihi wala haisihi? Bila shaka kama yuko nje ya msikiti, sawa, na nafasi ambapo kuna uchafu uchafu labda, hamna ubaya wowote ya yeye kuswali na viatu vyake, lakini sharti wakati atakapokuwa yuko na tawadha, lazima kama hatatoa viatu, akitoa viatu itabidi apake juu ya nini? Ya soksi zake. Lakini kama mfano yuko nje nafasi kuna uchafu uchafu, anaona akitoa viatu vyake soksi zake zitaharibika, hamna ubaya apake juu ya viatu vyake na anaruhusiwa kuswali bila matatizo. Bi maana huyo mtu amefanya nini? Alitawadha akaswali na viatu. Na ndio maana ukisoma kisa cha Nabii Musa wakati yuko katika Jabal Sina At-Tur, wakati Mwenyezi Mungu anamwambia wakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa, Allah alimwambia Nabii Musa alikuwa amevaa viatu zile sandali zile, Mwenyezi Mungu akamwambia na utoe viatu vyako, hakika uko sehemu patakatifu. Ina maana ile sehemu ni pa nini? Ni pasafi kabisa, yani hauruhusiwi kwa nini kuingia na viatu, kama vile hali kadhalika mtu asiingia msikitini na viatu. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ni moja ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha na akapaka juu ya soksi ambazo ni za kawaida tumezungumzia, na pia akapaka juu ya anna alaini viatu. Na viatu hivyo inasemekana kwamba ni vile viatu ambavyo vilikuwa ni aina ya sandale, kwa sababu zilivaliwa ni viatu manake vinakusaidia kutokanyaga chini, lakini kwa juu kuko wazi, lakini unapita sehemu kuna vumbi, hakuna uchafu, hali kadhalika. Tuko naam, tunaendelea. Subhanallah. Na baada hapo ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa kwamba faman tadabbara alfadha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min alulama almashhurin wa a'ta alqiyas haqqahu ulima anna ar-rukhsa fihi au minhu fi hadha albab wasi'a. Ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anatuthibitishia ya kwamba katika dini kuna kila siku wepesi. Inna dina yusrun, hakika dini ni nyepesi, si mtu yuko taabani. Na ndio maana tutakuja kufikia katika mlango wa kufanya yani atayammum. Atayammum mara nyingi tunajua kwamba ni wakati mtu anakosa maji, lakini kuna wakati mtu anafanya tayammum kwa hali ya magonjwa ambayo uko nayo, hauwezi kutumia maji. Tuko inshallah mlango ukifika tutasoma. Kwa hiyo hapa dini ikaturahisishia sana mambo mengi na uone wepesi wa dini uliokuwa vipi. Lakini sasa Al-Imamu Ali radhi za Allah ziwe juu lake anakwambia ndio maana dini mtu hauwezi ukaenda nayo kwa akili zako. Jamani, nataka ile neno mlifuate vizuri. Nani anazungumza maneno? Al-Imamu Al-Ali anasema kwamba masuala ya dini hauwezi ukaenda nayo Kwa sababu unaona bana ili it doesn't make sense, halina maana. Hapana, fuata jinsi sheria imeweka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati unapaka katika al-khuffaini au katika soksi zako, swali linakuja, je, unapaka juu au unapaka chini au unapaka soksi nzima? Narudi na tena, wakati unapaka, wewe unapaka soksi yako maji, sawa eh? Je, unapaka juu, yani kwenye yani sehemu ya juu, au unapaka sehemu ya chini ya kukanyagia, au yani unapaka sehemu yote ya mguu wako ambao umevaa soksi? Sheria inatufunza kwamba mtu anapaka nini? Unapaka juu. Swali linakuja, je, juu ndio kuna uchafu au kuna uwezekano kwamba chini ndio kuna uchafu? Chini ndio kuna uchafu. Kwa hiyo kwa nini dini ikaweka kwamba upake juu, wakati ambapo inajulikana kidini ya kwamba sehemu kubwa, ni possibility kubwa uchafu utakuwa uko chini ya mguu? Naam, Uthman, kwa chini. Naam. Naam. Sawa sawa. Kwa juu. Naam. Jazakumullah khair. Ni kwamba tuna ndugu yetu anatuambia kwamba juu ina maana ya kwamba unapovaa soksi inaweza ikapata na uchafu, lakini chini pako safe, yani sehemu ya uchafu inakuwa kidogo, yani ni ndogo sana, au yani percentage ya uchafu, asilimia ya uchafu chini inakuwa ni ndogo, kwa sababu ni sehemu ambapo umejificha. Na ndio maana tumezungumzia kwamba Al-Imamu Ali alisema laiti dini ingelikuwa kwenda kwa akili ya binadamu au kiakili kama tunavyozungumzia wazungu logically, ingelikuwa kupaka chini, lakini dini ikaweka kupaka juu, ili pasitokee mtu aseme ya kwamba yani mimi naona kama dini imekosea, lazima tukerebeshe. Masuala ya dini ndugu yangu hayaendi na nini? Haendi na akili, bali yanaenda na maamrisho na maelekezo na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anaambiwa na Allah, anaelekeza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi kama binadamu tunaweza tukajaribu kutafuta sababu, na ni kweli alhamdulillah tunaweza tukapatia na tunaweza tukakosea, lakini tunafuata jinsi tulivyoamrishwa na jinsi tulivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu Islam, namba 3, shurutu al-mashi ala al-khuffi wa ma fi ma'na. Sharti sasa ndio nataka unifuate vizuri. Sharti sio mtu tunasema tu mimi nimetawadha na soksi zangu safi. Kuna masharti. Haya masharti ndio nataka tuyafuate. Sharti la kwanza, kabla ikiwa kwamba wewe unanuia kupaka juu ya soksi au kupaka juu ya al-khuffaini, sharti ya kwanza dini inaweka, lazima utawaze kabla ya kuvaa vitu hivyo. Ufanye nini? Utawaze. Bimaana nitakapovivaa na kuwa nipo katika udhu wangu yani umekamilika vizuri. Ndio sharti ya kwanza. Na hii sharti tutakumbushana baadaye, msisahau. Kwa sababu ukivaa soksi hauna udhu, alafu umetokea kwenda kutawadha unataka kuswali, unasema mimi nimevaa soksi bana, acha tu nipake juu kwa juu. Ina maana wewe hauna udhu. Ukisali swala yako batilan, haikubaliki kwa sababu umetawadha bila nini? Bila udhu. Kwa hiyo sharti ya kwanza asasi, lazima utawadhe kabla ya kuvaa hizo al-khuffaini, lazima utawadhe kabla ya kuvaa nini? Soksi zako. Sharti ya kwanza hiyo. Naam. Na dalili ya jambo hilo ni hadithi ya sahaba yule yule ambaye alitupokelea hadithi ya Mtume kwamba alivaa viatu, alivaa soksi, anaitwa Al-Mughira ibn Shu'ba. Anatuambia qala, sikiliza anasemaje Al-Mughira, anasema kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata lailatin fi masirin, kuna siku nilikuwa na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani katika usiku tulikuwa tuko katika matembezi au katika hali ya kupita pita mjini, lakini usiku. Fa afraghtu alayhi al-idawa, basi ilifikia pasi nikawa nalazimika kumletea Mtume maji Au nikamletea mtume maji, au nikamwandalia maji ya kufanya nini? Ya kutawadha. Tuko wote ndugu zangu Waislamu. Huyu sahaba anaitwa nani? Sahaba huyu anaitwa nani? Anaitwa Mughira ibn Shu'ba. Anasema nilipomwandalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam maji, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, wa dhira'aihi, na mkono wake, wa masaha birasihi, na akapaka kidogo maji juu ya kichwa chake. Thumma ahwaitu, sahaba huyo anasema alipofanya hayo mambo matatu, mimi kwa sababu nilikuwa karibu yake nikaharakia sana kwa heshima kutaka kutoa viatu vya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona kisema sahaba anamheshimu mtume, yani mtume kuna tawadha, huyu sahaba anakwambia baada ya kuwa ameosha uso wake, sahaba anamtizama. Mtume akaosha mikono yake, sahaba anamtizama. Mtume akapaka maji juu ya kichwa chake, sahaba anamtizama. Akamuona mtume anataka kuteremka kutoa viatu, yule sahaba akasema yani subhanallah, anatuambia katika hadithi thumma ahwaitu, maana nikaupia, nikaharakia kutaka kumtolea mtume nini? Viatu. Lianzi'a khufai, lengo lilikuwa amtolee zile hofu zake, vile viatu al-khuffaini, zile viatu ambazo zimetengenezwa katika zile socks zimetengenezwa katika nini? Katika ngozi, ili amtolee, ili mtume afanye nini? Atawadhi. Kisha mtume akamwambia, faqala, mtume akamwambia yule sahaba, da'huma, achana nazo. Anamwambia nini? Achane nazo. Bi maana anataka kumtolea zile socks mtume alivaa za ngozi. Mtume akamwambia hapana, usijali wewe, achana nazo. Kwa nini? Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, hakika mimi niliviingiza katika kiato hali ya kuwa ziko tahir, yani ni visafi. Tahirataini manake hali ya kuwa mimi mwenyewe nimetawadha katika nini? Katika alwudu. Ni dalili ya kuonyesha kwamba kabla ya kuvaa soksi na kabla ya kuvaa alkhuffaini lazima mtu awe katika nini? Katika tahara. Sawa, hiyo ni dalili ya kwanza. Famasaha alaihima, basi mtume kulikoni kuvitoa akapaka juu ya vile viatu au zile soksi za aina ya ngozi, ikawa ni dalili ya kwamba kabla ya kuvivaa iwe ni soksi za kawaida au umejaaliwa, kwa sababu Kanada vipo zile soksi za aina ya ngozi, unaweza pia kabla ya kuvivaa lazima uweze kutawadha kabla, alafu ndiyo uweze kuviingiza katika mguu wako. Naam. Baada ya hapo ndugu zangu Waislamu, katika dalili pia ya pili, dalili ya pili ya nini katika kwenye kunifuata? Naam, sharti hapana, sharti ya kupaka juu ya soksi. Tuko clear, sawa eh? Naam, mashabaha nifuata. Sharti ya kupaka juu ya soksi, sawa. Dalili yake ya pili tumezungumzia kwamba sharti ya kwanza ni nini? Utawadhe, yani lazima uwe katika tahara kabla ya kuvaa. Dalili yake ya pili ni hadithi inapokelewa na sahaba anaitwa Ahmad wal Bukhari wa Muslim, yani Bukhari na Muslim wanapokea hadithi hii, wanasema yani wanasema qulna ya Rasulullah, masahaba warawa al-Hamidi. Hii hadithi imepokelewa na sahaba anaitwa Hamidi, sawa. Anatuambia fi musnadihi anhu qala, anasema qulna ya Rasulullah, masahaba walimwambia mtume, walimuuliza au wakamwambia katika aina fulani, ni swali linamuelekeza mtume, wanasema ayamsahu ahaduna ala al-khuffaini, je, tumeruhusiwa kupaka juu ya al-khuffaini, yani zile aina za soksi zimetengenezwa katika ngozi? Majibu ni kwamba qala na'am, mtume akathibitisha hilo ya kwamba ndiyo mnaruhusiwa kupaka juu ya al-khuffaini. Sharti moja, idha adkhalahuma wa huma tahiratan, yani ikiwa kwamba utavivaa au utavaa hiyo soksi au hiyo khufaini hali ya kuwa katika nini? Katika udhu, na zenyewe hali ya kuwa ni safi. Sio unavaa uchafu uchafu, ukivaa soksi ya uchafu yani subhanallah haiji. Lazima soksi iwe safi na hiyo al-khufaini iwe safi kabla ya na wewe kutawadha, lazima uivae la kwa nini? Uko msafi. Basi jambo la pili au sharti ya pili, mahallu al-mashi, sehemu ya kupaka. Tumekubaliana kwamba sehemu ya kupaka ni wapi? Jo, ina maana mtu kipaka chini udhu wako upo haupo? Udhu wako haupo. Allahumma illa kama utakuwa hauna ujuzi huyo, yani bi maana mtu amepaka tu chini ya mguu kwa bahati mbaya au kwa kuto kujua, labda ulionaga mtu Subhanallah, na elimu ya kufuatilia bila kujua si nzuri. Na ndio maana tunaelekezana, tunafunzana kila mara. Unafanya kitu na una uhakika. Tukote. Kwa hiyo ndipo hapa Imam Ali akatwambia kwamba ingelikuwa ni dini inaenda kwa rai na akili za binadamu, tungekuwa tunapaka chini ya mguu, lakini hapana wapi? Hapana juu. Kwa hiyo utakapokuwa umetawadha na uko na udhu wako ukavaa soksi, basi utakapotaka kutawadha kama umetokwa na nini, na upepo. Sio tuko ndugu zangu. Yaani wewe kama utaenda kutawadha kwa kutaka kufanya sunna, umetawadha tu lakini ulikuwa na udhu wako, au umetokwa na upepo unaenda kutawadha tena, basi katika hali kama hii haulazimiki kutoa nini, soksi zako, lakini unapaka tu juu, alhamdulillah uko sawa. Lakini sasa tuwe tuko wazi ndugu zangu, kama umetokwa na upepo baada ya kutawadha, alafu ukaenda kutawadha ukapaka juu ya soksi, naam, hamna tabu, uko sawa kabisa. Lakini sasa umeingia msikitini alafu zile socks umezitoa, udhu wako uko pale pale, hauna udhu, lazima urudi kutawadha kwa ukamilifu. Sio tuko wote ndugu zangu hao, sawa eh? Naam, tumekubaliana kwamba unapokuwa unafanya almash, kupaka juu ya soksi, lazima upake wapi? Juu. Ukipaka chini au ukapaka soksi nzima, ina maana haujafanya jinsi dini na kulazimisha, sawa. Lakini nimesema mathalan, yani ni mfano, mtu ametawadha na iko na udhu wake, amechukua soksi zake ziko safi kabisa, amevaa, sawa, alafu ametoka ameenda kazini, amefika kazini tu udhu umemponyoka, saa ya kusali imefika, mtu huyu anataka kutawadha. Je, ni sharti atoe soksi? Kwa sababu gani? Kwa sababu amezivaa ya kuwa alishakuwa na tahara, alishakuwa msafi, tawadha, sawa eh? Sasa ametawadha, amepaka juu ya soksi kwa sababu alikuwa yuko na udhu wake, ameingia msikitini kwa sababu au nyingine, zile soksi amezitoa tena. Je, nikauliza, mtu huyu ana udhu? Mtu huyu hana udhu kwa sababu amevunja sharti ambayo ilikuwa imemdhamini udhu wake. Ndugu zangu, sisi tuko tena, amevunja sharti ambayo ilikuwa imedhamini nini? Udhu wake. Na sharti yenyewe ilikuwa ni kubaki na zile soksi. Sasa mizani ametoa automatically, na huku alikuwa amefanya nini? Udhu wake umetenguka, basi moja kwa moja anakuwa tena hana udhu, sawa. Lakini kama udhu wake utakuwa uko pale pale, akaenda, sawa eh? Subhanallah, kwa bahati mbaya au nzuri, udhu wake uko pale pale. Yani mfano, subhanallah, sitaki niende katika details, lakini hiyo tu ni faida ambayo nimetoa ili watu tusisahau yani, sawa. Kwa hiyo tumepata habari ya kwamba al-Imamu Ali anatuambia kupaka ni juu chini juu, alhamdulillah. Jambo la tano au sharti ya tano, tawqitul mashi, ni muda maalum. Maana unaweza kupata duniani watu wavivu wanakuambia bwana, sisi tumeruhusiwa kupaka juu ya socks, kwa hiyo mimi nitazivaa mwezi mzima, nitakuwa tunapaka juu juu. Mtu analala na socks, anaamka na socks mwezi mzima, yani kwa uvivu. Kwa nini? Wakutawadha. Dini kasema kuna watu, yani dini na wafahamu na ikataka kuwarahisishia, ikaweka sheria. Sharti ya tano ndugu zangu Waislamu ni muda, muddatul mashi ala al-khuffaini lilmuqimi yawmun wa layla. Mtu ambaye si msafiri, yani kama mimi na wewe, tumeruhusiwa kupaka muda wa usiku, muda wa mchana na usiku. Yani kama ni alfajiri unaamka mpaka kesho asubuhi, manake na usiku mzima ukitaka kutawadha uko sawa tu, unapaka juu ya soksi. Yani usiku, yani ni kama 24 hours tuseme kwa ufupi, yani 24 hours. Mtu ambaye si msafiri amefanya nini? Ameruhusiwa kupaka juu ya soksi. Kama utadhamini kwamba soksi zako hazikurowana, hazikuingia mchafu au hazikudondokewa na mkojo au hali kadhalika, yani unadhamini kwamba soksi bado ni safi kabisa. Yani Mtume anatuambia mtu ameruhusiwa 24 hours yule ambaye ni mtu mwikaaji wa sehemu, si msafiri. Kwa hiyo ukimwona mtu anapakapaka baada ya siku mbili tatu, anamwambia mzee, Yani mithali wewe ni mwikaaji hapa, atakwambia bwana mimi ni msafiri, yani nimetoka Kongo niko Burundi, niko kote. Anakuwa anapaka paka tu kwenye socks yale yako tayari ameshafika Burundi pale, ametulia zake, anakuambia mimi ni msafiri, nimekuja kimda nitarudi. Mtu kama anaruhusiwa? Ndio tusikie hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwamba ama mwenye kusafiri sasa ana siku hizi tatu, yani usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Masaa ngapi? Wa mathematician hapo 72. Haya. Na Mtume kafanya hivi ni kumrahisishia msafiri au kutokumrahisishia? Kurahisishia pia. Kama hali kadhalika Allah amemrahisishia msafiri katika hali ya sala, na vile vile hali kadhalika dini ikakuwekea wepesi kabisa. Labda wewe ni msafiri, tatizo misukosuko, tabu njiani nini, unaruhusiwa siku tatu unapaka tu juu ya soksi, mizali haujazitoa, Allahumma illa kama zitaingia maji au zikaingia mtope zikawa yani ya hali mbaya kadhalika, hapo kwa kweli itabidi uzitoe, sawa. Na kama ukiona kama zimeanza kutoa rehe nini hali kadhalika, naamini kama wewe ni mtu umesafiri katika ndege, sawa, bila shaka ndegeni hamna taabu. Naamini mtu atakuwa anapata taabu ni mtu kusafiri na miguu labda, Sheikh Suleiman, sijui hapo tunaona tukawa na taabu kidogo, mtu labda soksi zitafika, yani hata kwa kutembea sana labda soksi zinaweza katoboka, sawa. Kwa hiyo hali kama hizi yani subhanallah, tumepewa na mafunzo. Kwa hiyo ndugu Muislamu, unafahamu kwamba usizidishi baada hapo, na hadithi iko wazi, amarana yani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an namsaha ala al-khuffaini. Hii ni hadithi inapokelewa na sahaba anaitwa Safwan ibn Asal, anatuambia katika masuala ya siku tatu kwa msafiri na siku moja kwa mwikaaji. Anatuambia Safwan ibn Asal katika hadithi aliyopokea, anatuambia amarana, tuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an namsaha ala al-khuffaini, tupake kwenye soksi au al-khuffa mbili, idha nahnu adkhalnahuma ala tuhurin, tutakapokuwa tumeziweka au tumezivaa kwa katika usafi au katika usafi, thalathan idha safarna, mara tatu tutakapo, yani tubaki nazo mara siku tatu tutakapokuwa tumesafiri, wa yawman wa laila idha aqamna, na siku mchana mmoja na usiku mmoja tutakapokuwa ni waikaaji wa sehemu. Wala nakhla'uhuma illa min janabatin, kahange sana katika hii pointi, na wala tusivui kama tutakuwa tumesafiri kwa muda wa siku tatu isipokuwa katika hali hii moja. Swali la kujieni kina mama na kuombeni, katika hali moja Mtume anamwambia sahaba, mnajifikiria ni hali gani? Kina mama mnajifikiria ni hali gani peke yake mtu kama ni msafiri haruhusiwi hata kuvaa zaidi ya siku moja bila kuzivua isipokuwa katika hali moja. Naambieni ni hali gani? Naam, Masha Allah, ni katika hali ya janaba peke yake, kwa sababu hautakuwa na soksi. Tukote mtu hautakuwa na soksi, inabidi soksi fanye soksi toa, Allahumma illa kama hakuna maji hapo unafanya tayammum, na ukipata tayammum bila shaka soksi utazitoa. Uislamu hii ni kufahamu tu na kuulizeni swali. Kina mama mashallah wametujibu ya kwamba hali moja mtu anatuambia utavaa siku tatu za kufuatana usiku na mchana bila kutoa, utatoa tu katika hali moja. Kina mama wametusaidia kwamba unaitoa katika hali ya janaba, sawa, kwa sababu unalazimika kufanya nini? Kuoga, na mantiki hautokoga na nini? Na socks. Utakuwa unataka kuchekesha watu mjini yani. Tukote. Lakini sana nauliza swali, maji hamna, unalazimika kutayammum. Si mtu mwenye janaba anataka tayammum, anaweza? Anaweza. Sasa vipi sasa soksi zako utazitoa? Sheikh Usman anasema utazitoa. Kuna wengine msaada ndugu zangu na wasikilizaji, mnaweza mkaulizana huko pia inshallah. Mtu anatayammum, upo katika janaba, soksi zako utazitoa? Mathalan katika hali ya ibada umefanya hali ya kuwa umevaa soksi zako, sio? Na baada ya ibada soksi zako ukabaki nazo, umetafuta maji ya kuoga umekosa, alafu umefikia wewe unalazimika kutayammum. Sasa masuala ya kutayammum, utatoa soksi au utatoa? Naam, Shabu anasema hautotoa.
Utatoa.
Kutokana na kuwa tayamamu haufiki kwenye miguu.
Shukran. Subhanallah. Masuala ya fiqh ndugu zangu ndio hivyo, wakati unatayammum miguu haina afere ndani yake. Kweli si kweli? Kutayammum ni viganja vyako viwili na uso wako. Umemaliza mada. Umemaliza mada, miguu haufiki. Ndio maana soksi zitabaki pale pale. Sawa eh? Haya, inshallah labda ingekuwa wazi kidogo tungetoa kwenye mlango wa at-tayammum.
Tayamam ya swala na kutayamam ya janaba ni sawa.
Naam, ni sawa. Ndio. Na Waislamu, basi jambo la sita, sharti ya sita, lazima utawaze kabla ya kufanya ya kuvaa. Nadhani tumeipitia tu, lakini hiyo ni sharti. Kabla hujavaa lazima una udhu yani. Sawa, usivai hauna udhu. Nadhani hiyo ni nyepesi. Aya. Sasa swali linakuja chap chap ili tumalize mada. Kuna mambo ambayo ni matatu au manne yanavunja swali la kupaka. Jambo la kwanza, ule muda wa siku tatu kwa msafiri ukiisha, ina maana wewe lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Uvue, utawaze upya tena. Sawa. Kwa hiyo muda wa siku tatu kwa msafiri na siku moja usiku na mchana wake kwa almuqim, yule ambaye si msafiri. Kwa hiyo kitu kinaharibu kupaka juu ya soksi ni wakati ule muda uliwekwa na dini unakuwa umetimia au umetoka njiani umekwisha. Jambo la pili, aljanaba. Kitu kingine kinaharibu au hakimruhusu mtu kuweza kupaka juu ya soksi ni wakati anapokuwa katika janaba. Kweli si kweli? Tukote? Haya. Jambo la tatu ambalo linaharibu pia jambo la kupaka ni wakati unapovua soksi zako. Tukubaliana hilo? Maana ukivua tu automatically lazima ukatawaze wote kamili. Sawa? Haya. Kwa hiyo subhanallah, yani subhanallah, haya ni masuala ambayo dini imeweka, na naamini katika darasa la leo tunakuwa tumefikia kwenye mwisho wa darasa letu, na at least angalau naamini unakuwa umepata mwangaza kidogo. Masuala ya dini ndugu zanguni ni hukumu, ni masharti, ni vithibitisho, ni dalili. Mada unakuwa umeizingira vizuri sana, na naamini alhamdulillah tumeogelea mada kama hizo zote. Kwa hiyo utakapokuwa umevaa soksi zako hakikisha umezivaa na udhu kabla ya kutenda tendo la nini? La masi. Na jambo lingine mtu usisahau, kuna mtu ameniuliza, amemuona mtu yuko anatawadha, sasa yeye hafanyi mashi, anafanya ghusli, yani anachukua maji kabisa anaroanisha socks, socks linaroana yani. Akamuuliza bwana, sasa mzee wewe hapo hiyo ni mtu asijawahi kuisikia katika dini yani. Akamwambia hapa ninafanya mashu sheikh, yani ninapaka juu ya soksi. Akamwambia hapana, hiyo sio mashu, hiyo ni ghusli yani. Sawa, ni kama mtu achukue yani maji ya kujaza viganja vyake viwili amwangie kwenye kichwa, anakwambia ninafanya mashu ala rasi. Hiyo sio tena mashu sheikh, hapo unaoga ndugu yangu. Sawa, kwa tunazungumzia mashu ni maji madogo sana tu, alafu unapaka kwa juu, na hiyo ni idhni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatuambia lilmusafiri thalathatu ayamin wa layalihinna walilmuqimi yawmun wa layla. Kwa hiyo ndugu Waislamu, sijui kama kuna Muislamu yoyote ambaye ana swali, lakini kabla hamjapata maswali nakuulizeni swali. Je, muda wa kuvaa soksi tumezungumzia aliyekuwa ni mwikaaji ni siku ngapi? Ni 24 hours yani 24 hours. Na msafiri ana siku ngapi? Siku tatu na usiku wake, sawa? Haya. Je, muda unaanza baada ya kutawadha na kuvaa soksi au muda unaanza wakati unapotoa haja au unapotoa rehe?
Je, ule muda wa siku moja wa muqim anayeikaa, yani zile 24 saa 24 hours unazihesabu au unaanza kuhesabu mida ile? Ni wakati unapovaa socks yako baada ya kutawadha ndio unaanza kuhesabu sasa hizo 24 hours, au unahesabu 24 hours wakati unatokwa na upepo? Wakati unavaa, sio wakati unatokwa na upepo. Naam. Naam. Aha. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Unaanza kuhesabu zile saa 24. Okay. Alhamdulillah, utakavyochukua na utakavyotizama, hilo ni swali la kuachieni inshallah. Mwende nyumbani, changamsha chemsha bongo, jifikirie. Subhanallah, labda katika mawaidha siku tutapata nafasi tutakumbushana inshallah kwamba muda unaoona kama ni muda mzuri wa kidini unaweza kuhesabiwa na wakati upepo na kutoka, au ni wakati unapovaa zile socks baada ya kutawadha. Kwa hiyo ndugu Waislamu, nitakomea hapo insha Allah, nikikuombeni radhi, tuwasikie ndugu zetu ambao wanatusikiliza. Naam, Sheikh Omar, naona nimefikia mwisho wa darasa la siku ya leo. Yani niko na imani ya kwamba labda tumepata faida insha Allah. Kwa hiyo nitaacha mlango wazi kwa ndugu zetu ambao wanatusikiliza, kama kuna mawili matatu ya kujazia au kuna maswala yoyote au maulizo ya kuhusiana na darasa la siku leo. Jazakumullah khair, barakallahu fik. Kwa hiyo nafasi ni yako insha Allah.
Naam, barakallahu fik ya Sheikh. Alhamdulillah tumefahamu, tunashukuru sana kabisa
Mashaallah.
faida ambayo imetoa. Basi nitafungua line zote ikiwa kama kuna yeyote ambaye ana swali inshallah anaweza kauliza.
Naam.
Line ziko wazi hivi sasa.
Mashaallah.
Karibuni ndugu zangu Waislamu.
Karibu sana. Alitoka kwa kati. Maana yetu tunayopata kajato akaleta kina nani.
Naam, Sheikh Omar.
Sheikh Hussein, naam.
Naona mashaallah tuko vizuri, hakuna maswali.
Naona maswala hamna.
Sawa kabisa yani.
Tungehitimisha kikao tu inshallah mpaka hiyo Jumamosi ijayo tena kwa majaliwa.
Mashaallah, basi natoa shukrani, yani ninategemea kwamba sauti kidogo labda ilikuwa wazi leo.
Sauti ilikuwa wazi isipokuwa tu kwenye na kile za watoto huko nyuma kidogo, lakini sauti yako ilikuwa inasikika.
Alhamdulillah. Haya basi, kila la khair inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa la ilaha ghayruka.